Viongozi wa kidini katika kaunti ya Kilifi wanatishia kuongoza maandamano kupinga hoja tata kuhusu afya ya uzazi iliyopendekezwa na Seneta Susan Kihika. Viongozi hao wanasema mapendekezo yaliyomo yanaenda kinyume na maadili ya kijamii, kama Nzomolo Wanje anavyoarifu.
Wanahabari mjini Malindi, mwenyekiti wa muungano wa makasisi katika ukanda wa Pwani ya Askofu Thomas Kakala ameapa kuwaongoza waumini wa dini zote kupinga sheria hiyo kupitia maandamano pindi inapopitishwa.
Mkifanya sheria hiyo, we will mobilize all the Christians in the street to protest. I guarantee you, na nayo capacity. Tutamobilize Wakristo tuingie barabarani na Waislamu. Siku ile mkiketi kwa bunge mpaka mkiipitisha, kesho yake tunaanza
Kulingana na Kakala, katiba ya Kenya hairuhusu hatua ya uavyaji mimba na kwamba kama viongozi wa dini hawataruhusu hilo.
sheria hii. Tunawaombea speakers, spika nyote wawili, musikie na muelewe. We don't accept abortion.
Ni kauli ambayo imeungwa mkono na Famau Muhamed Famau ambaye ni kiongozi wa dini ya Kiislamu katika kaunti ya Kilifi.
Vile vile kwamba mswada kama huu utapitishwa pale, ikiwa utapitishwa bungeni kwamba vijana watakaozaliwa wauliwe. Hili ni swala ambalo la kutisha kabisa na kutatanisha. Hili ni swala hatari kabisa, na mbunge kama huyu hatujui kwa nini ana malengo gani mpaka kupeleka mswada kama huu bungeni, kwa sababu yeye ni binadamu, ni mzazi, ana watoto, ako na familia. Na je, jambo kama hili likitoka katika familia yake atakuwa katika hali gani? Kwa hivyo tunawaomba wabunge wetu na bunge la kitaifa lisikubali mswada huu upitishwe kabisa.
Naye katibu mkuu wa Baraza Kuu la Walimu wa Madrasa Athmani Ali Said amesisitiza haja ya kila mmoja kupinga mswada huo na kumtaka Rais Uhuru Kenyatta kutotia saini iwapo wabunge wataupitisha, la sivyo waelekee mahakamani.
Tunaomba bunge letu la Senate liweze kutupilia mbali mswada huu, na ukipita katika bunge, rais wetu Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta asiweze kutia saini, na lau litakuwa litalazimishwa jambo hili kwetu sisi, tuna options nyingi. Katiba imetupa nguvu, imetupa uwezo katika kifungu cha kwanza, nambari ya kwanza, ya kwamba sisi wananchi ndio wenye nguvu, na hawa wabunge sisi ndio tumewatuma, ni wafanye yale ambayo tumewatuma sisi kwenda kutufanyia. Kwa hivyo ni lazima wasikize kilio chetu, na huu mswada Mheshimiwa Kihika achane nao, tuweze ku save life. Hatutaki watu waanze kutoa kuavya mimba ovyo ovyo vichochoroni.
Kutoka kaunti ya Kilifi nikiripotia runinga Citizen, langu jina ni Zomolo Wanje.